The Bible says, for they got not the land in their possession.
44 mstari wa 3. Biblia inasema
They got not the land in possession by their own sword,
kwa sababu hawakumiliki ile ardhi kwa upanga wao,
neither did their own arm save them, but the right hand and thine arm and the light of your countenance, because you have favored them.
wala sio kwa mkono wao waliokolewa, lakini mkono wako wa kuume na mkono wako na mwanga wa uso wako, kwa sababu uliwajalia kibali.
Tonight, people of God, allow me to submit to us that favor is a powerful tool.
Jioni ya leo, watu wa Mungu, naomba mniruhusu niwaleteni ya kwamba kibali ni chombo unapata utulivu kote kote.
When God favors you, divine settlement is your portion.
Wakati Mungu anakujalia kibali, kutulizwa kwa kiungu ni sehemu yako.
When God favors you,
Wakati Mungu
people who do not know you will serve you.
hata watu ambao hawakujui watakutumikia.
When God favors you, even your enemies will serve you without knowing why they are serving you.
Wakati Mungu anakujalia kibali, hata maadui zako watakutumikia bila kujua ni kwa nini wanakutumikia, kwa sababu kibali ni kwa umilele.
Because favor is for life. And I said in this place, favor is a game changer.
Na ninasema mahali hapa, kibali ni kitu kinachobadilisha mambo.
Favor is a game changer.
Kibali kinabadilisha mambo, inabadilisha hadithi yako kutoka kwa utupu na unafanyika kuwa mtu.
It changes your story from nothing to become somebody. So favor, I need this favor.
Kibali, ninahitaji kibali hiki, watoto wangu wanahitaji kibali.
My children need this favor. Lighthouse Tabernacle International Church, we need this favor.
Kanisa la Lighthouse Tabernacle International tunahitaji kibali hiki.
Everybody, we need this favor.
Kila mtu tunahitaji kibali hiki.
When God favors you, He orders your steps.
Wakati Mungu anakujalia kibali, anaongoza hatua zako, anaenda mbele zako, anatengeneza njia zote zinafanyoka, anavunja milango yote ya chuma, anazivunja na kuziweka kando, anafungua malango maradufu.
He goes before you. He makes every crooked place to be made straight. Breaks all the bars and the gates of iron. Cuts them asunder. Gives you double doors. When God favors you, Isaiah 60 verses 11 becomes your portion.
Wakati Mungu anakupa kibali, Isaya 60 mstari wa 11 inafanyika sehemu yako.
The Bible says your gates will stand open continually.
Biblia inasema malango yako yatasalia wazi milele, hayatawahi fungwa usiku ama mchana.
They shall never be shut, day or night. When God favors you, Isaiah 60 verses 15 becomes your portion.
Wakati Mungu anakujalia kibali, Isaya 60 mstari wa 15 inafanyika sehemu yako.
Though you have been hated and forsaken, I have made you to become an eternal excellence and a joy of many generations.
Hata ingawaje umechukiwa na ukakataliwa, mimi nimekufanya ukuwe mtu ambaye ana ubora wa milele na ufanyike furaha ya vizazi vingi.
When God favors you, people will just love you.
Wakati kibali cha Mungu kiko juu yako, watu watakupenda tu.
May you be loved.
Naomba upate kupendwa,
May you be loved.
naomba upate kupendwa, naomba upate kupendwa, upendwe kabisa.
May you be loved. Upendwe. Upendwe. Bure bure. Upendwe tu bure. Bure bila sababu.
Amen.
Ukubalike.
Amen.
Na ninatangaza hii season. Ukubalike.
Amen.
I'm declaring that in this season you are going to be favored.
Natangaza katika majira haya utapata kibali.
Leviticus 26.
Mambo ya Walawi 26.
Allow me begin from there.
Mniruhusu nianzie pale.
Leviticus 26 and verses 9
Mambo ya Walawi 26. Tunaanzia mstari wa 9 na 10.
and verses 10. Leviticus 26.
Mambo ya Walawi 26.
For I will have respect. No, give me another version which is not talking of respect. That is talking of I will be favorable to you. Jesus. Tafuta version ambayo inaongea maybe NIV ama New King James ama American Standard Version. Chap chap. Chap chap, watu wa Mungu. Media, mikono yenu itembee haraka. Hiyo Leviticus 26 verses 9. Which version is that? Nani yako na version kama hiyo? Amplified. Can somebody, all right. It is already there. New King James. Inasema, for I will look on you. I will look on you favorably
Nami nitakuwekea uso wangu kwa kibali
and make you fruitful.
na kukupa uzao.
I will look on you favorably.
Nitakuangazia kwa ukarimu.
So the key word Is God looking unto you favorably.
Neno hapa la msingi ni kwamba Mungu anakuona kwa uso wa kibali.
And when God begins to favor you,
Na wakati Mungu anaanza kukutunukia kibali, unafanyika mtu wa kuzalisha.
you become fruitful. Kila mmoja inua mkono moja juu na useme, kutoka leo I'm becoming fruitful.
Kutoka leo ninaanza kuzalisha.
Sema na upako,
Kutoka leo ninaanza kuzalisha.
you are becoming fruitful. Niliposhika mkono wangu nikasikia kitu si ya kawaida. Because you carry the presence of God.
Amen. Hallelujah.
For I will look on you favorably and make you fruitful
Nitakuona kwa uso wa kibali na nikufanye wa kuzalisha na nikuzidishe.
and multiply you.
Nyika wa kuzalisha.
Kila mmoja sema, from today I'm becoming fruitful. Sema tena. Sijui kama unaamini hiyo kitu. Yaani usishike kitu na ikanyauka, iweze kufaulu, kwa sababu Mungu amekuona na kibali.
Amen. Amen.
Amekuona na kibali.
Amen.
Na wakati huo pia Biblia inasema I will multiply you.
Pia anasema nitakuzidisha.
So whatever you touch is multiplied.
Chochote utakachokigusa itazidishwa.
And God at that time begins to confirm his covenant.
Na pia anaanza kuimarisha agano lake.
In other words, he's confirming that I am with you.
Kwa maneno mengine anathibitisha kwamba yuko nawe.
God is confirming that you are mine.
Mungu anathibitisha kwamba wewe ni wangu.
God is confirming that you are mine.
Mungu anathibitisha kwamba wewe ni wangu.
I am talking about favor that goes beyond generation.
Nazungumzia kibali kinachoenda zaidi ya vizazi.
Haitakoma na wewe. Wewe unafaulu, wenye wanakuja baada ya wewe wanafaulu.
Amen.
Utafaulu.
Amen.
Wakati ninaongea hivi sihubiri tu, I am invoking heavenly verdicts over you.
Amen. Amen.
I'm declaring that if you have been ever rejected by anybody,
Ikiwa umewahi kukataliwa na yeyote,
God is going to look on you favorably
Mungu anaenda kukujalia kibali.
and you are going to become fruitful.
Na unaenda
Children after you and your children, children become fruitful.
wajukuu na watoto wa watoto wako wafanyike watu wa kuzalisha, wafanikiwe popote walipo.
Let them succeed wherever they are. Whether they are in America, let them succeed.
Hata kama wako kule Marekani, wacha wafanikiwe.
Whether they are in China, let them succeed.
Hata wakiwa kule Uchina, wacha wafanikiwe.
May you become fruitful.
Naomba ufanyike mtu wa kuzalisha.
May you become fruitful.
Naomba uzae matunda.
It is talking of the hand of the Lord over your life.
Inazungumza juu ya mkono wa Mungu juu ya maisha yako.
The presence of God that transcends generations.
Uwepo wake Mwenyezi Mungu inayoenda zaidi ya vizazi.
May you receive it in the name of Jesus.
Naomba uipokee katika jina la Yesu.
I say, may you receive
Zamani
and clear out the old,
mtamaliza na kuondoa yale ya zamani, kwa sababu
because I am bringing a new.
ninaleta yaliyo mapya.
Yaani Mungu anaanza kukubamba na blessings.
Amen.
Na hizo baraka zinaanza kukuovertake.
Amen. La kwanza, watu wa Mungu, kile ninachozungumzia leo,
Talking about today, favor is a continued covering of God's people
kibali ni kuendelea kufunikwa milele, watu wa Mungu, na familia na vizazi.
and the family and generations. God is covering the entire family.
Mungu anafunika familia hiyo yote.
Wakati shida inagonga watu, familia yako inahifadhiwa kwa sababu ya favor.
Amen.
Mungu anasema not them, don't touch them.
Sio hawa, hutawaguza.
Guza jirani yako na mwambie umerekodiwa. Rudia tena.
Umerekodiwa.
Umerekodiwa.
Mwambie umerekodiwa.
Umerekodiwa.
Mwambie umerekodiwa.
Umerekodiwa.
Sema na nguvu.
Umerekodiwa.
Sema na mamlaka.
Umerekodiwa.
Sema na upako.
Umerekodiwa.
Zaburi 22 mstari wa 30 na 31. Psalm 22.
Zaburi 22.
Psalm 22 verses 30, 31.
Zaburi 22 mstari wa 30 na 31.
Bring it on the screen. A posterity shall serve him.
Wazao wake watamtumikia.
It will be recounted of the Lord to the next generation.
Itasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja.
It will be recounted of the Lord to the next generation.
Itasimuliwa na kunakiliwa kwa kizazi kitakachokuja.
May your generation be recounted
Naomba kizazi chako kiweze kuhesabika ya kwamba Mungu amekupa kibali na atawajalia kibali watoto wako.
that God has favored you and he will favor your children. Hawasikii, wamekaa kama wangwana. Mungu atafavor watoto wako.
Watoto wako, wajukuu na vitukuu zako wapate kibali.
Wajukuu wawe favored. It will be recounted of the Lord.
Itahesabiwa na Bwana
A posterity shall serve him.
kwa umilele kwamba vizazi vitakutumikia.
It will be recounted of the Lord to the next generation.
Itasimuliwa kwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja.
Verses 31.
Mstari wa 31, nao watakuja na watatangaza utakatifu wake kwa watu ambao watakuzaliwa,
They will come and declare his righteousness to a people who will be born, that he has done this.
ya kwamba ametenda.
Woo!
Ndio.
Watu watakuja na wasema, che, ni Mungu ndiye amefanya hii.
Amen.
Na iwe hivyo kwako.
Amen.
Mtu mmoja peke yake ndiye amekamata, the rest of us hawasikii. Mimi nasema it will be recounted.
Nasema kwamba itasimuliwa, haitawahi sahaulika.
It will never be forgotten. Your generation will never be forgotten.
Kizazi chako hakitawahi kusahaulika.
May that favor come upon you.
Naomba kibali hicho kije juu yako.
May that favor come upon you.
Naomba kibali hicho kije juu yako.
May God be favorable to you.
Na Mungu akujalie kibali.
I say, may God be favorable to you.
Mungu akujalie kibali.
May God be favorable to your children.
Naomba Mungu ajalie watoto wako kibali.
May God be favorable to your career.
Mungu ajalie taaluma yako kibali.
Number two, favor is divine blessing.
Ya pili, kibali ni baraka ya kiungu.
A divine blessing.
Ni baraka ya kiungu.
To be empowered divinely.
Kutiwa nguvu kwa hali ya kiungu.
You are full of the blessing.
Wewe umejawa baraka, umetajirika na baraka.
Rich of the blessing. Nobody will stop you.
Hakuna atakaye kuzuia.
Blessing void of sorrow.
Baraka isiyokuja na huzuni.
The blessings of the Lord make it rich and add no sorrow.
Baraka zake Bwana hufanya tajiri na wala haziji na huzuni.
Leviticus 25:21.
Mambo ya Walawi 25:21.
May God favor you, mama.
Naomba Bwana akujalie kibali mama.
May God favor you, brother.
Naomba Bwana akujalie kibali ndugu.
Then I will command my blessing
Kisha nitaamrisha baraka yangu juu yako katika mwaka wa 6, nayo itazalisha mazao yanayotosha miaka 3.
on you in the sixth year, and it will bring forth produce enough for 3 years. Hakuna mtu amewahi kuona hiyo. Inapatikananga tu kwa mpango ya Mungu na kalenda ya Mungu,
Amen.
ya kwamba ukivuna unavuna ya miaka 3. Hiyo kama si favor itaitwa nini? Itaitwa nini?
Kibali.
Kibali.
Amen.
Ukubalike.
Amen.
Nasema ukubalike.
Amen.
Hiyo roho imefuata kwenu kwa miaka nyingi. Nina kudisconnect kwayo. Na ninatangaza favor ya Mungu ikujie wewe.
Amen.
May God favor you.
Naomba Mungu akupe kibali.
That even when you are in this city called Eldoret,
Hata ukiwa katika mji huu unaoitwa Eldoret,
even the land alone will celebrate you.
hata ardhi peke yake itakusherekea.
Yeah. Let the land accept you.
Ndiyo. Ardhi ikukubali.
Let the creatures accept you.
Wacha viumbe vyote vikukubali.
Umeng'ang'ana miaka nyingi, lakini leo naja na kitu tofauti.
Amen.
Nasema Mungu aweze kukufavor.
Amen.
Unahitaji hiyo favor ambayo inaleta rest round about.
Amen. Hallelujah.
You are resting, you have rest. You are not troubled.
Unapumzika na unapumziko, hauna wasiwasi.
No, you are not troubled.
Wewe hausumbuki.
I release that grace.
Naachilia neema hiyo.
I release that grace.
Naachilia neema hiyo.
By the authority of God, I release that grace.
Kwa mamlaka yake Mwenyezi Mungu, naachilia neema hiyo.
May God favor you, mama.
Naomba Mungu akupe kibali.
May God favor you, brother.
Ndugu, Mungu akupe kibali.
May every step you are taking be ordered by the Lord.
Kila hatua unayochukua wacha iongozwe na Bwana.
May God direct you.
Bwana akuongoze.
May his hand rest over your life.
Mkono wake uweze kuwa juu ya maisha yako.
Mungu alipoongea in Exodus 3:21 na Exodus 12:33 to 36 juu ya wana wa Israeli na akasema, I am going to favor these people.
Katika kitabu cha Kutoka 3:21 na 12:33 hadi 36. Akasema nitawapa kibali hao watu.
Chenye ilishangaza watu wa Mungu ni hili. Wakiwa jangwani, nguo haiishi kwa sababu ya favor.
Amen.
Unatoka Egypt na kiatu number 1, kiatu ina grow na mguu na haikuishi. 40 years, no supermarket, no dry cleaners.
Amen.
No, hakuna mahali pa kununua madawa. Kila mtu alikuwa healthy. Nina declare your favor.
Amen.
Si favor ishuke kwenu mpaka hamuziki watu, mpaka msahau.
Amen. Amen.
Mkisikia watu wanazikwa, mnaona wema wa Bwana.
Amen.
Mwaka uishe bila mtu kuzikwa kwenu.
Amen. Hallelujah.
Ah, iwe hivyo.
Amen.
Nasema iwe hivyo.
Amen.
Wacha Mungu awafavor.
Amen.
Wacha Mungu awatunuku favor.
Amen.
Yaani unakuwa hapa unaanza kufaulu. May you succeed.
Naomba ufanikiwe.
May you succeed, brother.
Na ufanikiwe.
May you succeed.
Ufanikiwe.
May you succeed.
Ufanikiwe.
I decree that favor over you.
Ninatangaza kibali hicho juu yako, juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya kila kitu kinachohusiana nawe.
Over your life, over your family, over everything that concerns you. May that favor come.
Naomba kibali hicho kije.
I repeat, may that favor come.
Ninarudia tena, na kibali hicho kije.
Favor is the invoking of God's power over the life of an individual
Kibali ni kuchochea nguvu zake Mungu juu ya maisha ya mtu ili waweze kufanikiwa wakati watu wengine wanaanguka.
for them to succeed when other people are failing. May you succeed.
Naomba ufanikiwe.
When other people are going down, you are going up.
Wakati wengine wanateremka chini, wewe unapanda juu.
Shughulikia.
Amen.
Ushughulikiwe.
Amen.
Nasema ushughulikiwe.
Amen.
Gusa mtu karibu na wewe na mwambie pokea hiyo favor.
Pokea hiyo kibali.
Mwambie pokea.
Pokea hicho kibali.
Uwe favored.
Patiwe kibali.
Uwe favored.
Patiwe kibali.
Uwe favored. Uwe favored.
Kubalike.
Dada uwe favored.
Ndugu, ukubalike.
Ndugu uwe favored.
Ukubalike.
Tusimame kwa miguu yetu. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Kila mmoja inua mikono yote miwili juu kama unaweza. I want to make a prayer.
Nataka nifanye ombi
Wherever you are,
popote ulipo,
that from today,
ya kwamba kuanzia leo
let your story change.
wacha hadithi yako ibadilike.
Let it go to your remembrance today
Wacha iweze kuwa katika kumbukumbu yako leo
that this God is faithful.
ya kwamba Mungu huyu ni mwaminifu
May he favor you.
na akujalie kibali.
May he favor your children.
Awajalie watoto wako kibali,
May he favor your children's children.
na awajalie kibali watoto wa watoto wako.
May he favor you.
Akujalie kibali.
Oh, I pray that God will favor you, brother, today.
Ndio. Ninaomba kwamba ndugu, Mungu atakujalia kibali leo.
God will favor you, sister, today.
Mungu atakujalia kibali dada.
Let every struggle come to an end.
Wacha kila aina ya mng'ang'ano ifikie mwisho.
Let it come to an end.
Wacha ifikie mwisho.
Let it be recorded today
Wacha na inakiliwe leo
in the books of God
katika vitabu vyake Mwenyezi Mungu
that you are the favored one
ya kwamba wewe ndiye uliyeonyeshwa kibali kati ya wengi.
among many. God came to us, a girl
Mungu akamjia binti mmoja
in Nazareth
kule Nazareti
and told her,
na akamwambia,
you are highly favored
wewe umejawa kibali kati ya wanawake.
among women. Don't forget, I told people in the lunch hour, the name Mary in Hebrew is not a good name.
Usisahau niliambia watu katika mkutano wa mchana kwamba jina Maria katika Kiebrania siyo jina nzuri.
It talks of bitterness,
Inazungumza juu ya uchungu.
pain.
Uchungu.
But God came to a lady with bitterness and pain and told her, you are favored among women.
Lakini Mungu akamjia binti aliyejawa uchungu akamwambia, umepata kibali miongoni mwa wanawake.
And her story changed from that.
Na hadithi yake ikabadilika tangia siku hiyo.
You just need one day of favor.
Unahitaji tu siku moja ya kibali.
A man I love called Mike Murdock makes this kind of a statement.
Mtu ninayempenda anayeitwa Mike Murdock anafanya matamshi haya.
He normally like making this statement and says, one day of favor
Anapenda kusema tamko hili kwamba siku moja ya kibali
is like a lifetime of labor.
ni kama umilele ya kazi ngumu.
When God begins to favor you,
Wakati Mungu anaanza kukujalia kibali, unasahau uchungu wako, unasahau shida zako, unasahau kukataliwa kote.
you forget your pain. You forget your trouble. You forget every rejection. You get to a level whereby you even begin to ask yourself a question.
Unafikia kiwango hata unaanza kujiuliza swali.
Is it me that used to live in that one-roomed house?
Je, ni mimi ambaye nilikuwa naishi katika chumba kile kimoja?
Is it me?
Je, ni mimi?
Is it me that used to struggle that today I am not struggling?
Je, ni mimi ambaye nilikuwa nang'ang'ana na leo sing'ang'ani tena?
Because favor is for life.
Kwa sababu kibali ni ya umilele.
Favor is a game changer.
Kibali ni kitu kinachobadilisha mambo.
Favor is for life, people.
Kibali ni kwa umilele watu.
Favor is a game changer.
Kibali ni kitu cha kubadilisha mambo.
I pray that that favor will come upon you.
Ninaomba kwamba kibali hicho kitakuja juu yako, ya kwamba kibali hicho kije.
May that favor come. Lift up your hands above your head.
Inua mikono yako juu ya kichwa chako.
Favor these people, my Father.
Hebu watunukie kibali watu hawa, Baba yangu.
Favor these men and women.
Wajalie kibali watu hawa.
Favor their generations.
Hebu jalia kizazi chao kibali.
Favor their children. Favor them.
Akibalie watoto wao. Wape watoto wao kibali.
Favor them.
Wape watoto wao kibali.
Favor them.
Wape kibali.
Favor them.
Wape kibali katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Release your favor, my Father, upon them.
Achilia kibali chako Baba yangu juu yao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May you favor them among many people.
Naomba uwape kibali kati ya watu wengi.
Favor them.
Wape kibali.
Favor them.
Wape kibali.
Pick them among many people.
Waokote kati ya watu wengi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Favor them.
Wape kibali.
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 Receive favor.
Pokea kibali.
Receive favor, mama.
Pokea kibali mama.
Receive favor, brother.
Pokea kibali ndugu.
May God favor you.
Naomba Mungu akujalie kibali.
May God favor you.
Naomba Mungu akupe kibali.
May uncommon favor locate you.
Kibali kisicho cha kawaida kikutambue.
May uncommon favor locate you.
Naomba kibali ambayo si ya kawaida ikukujie.
Locate your children.
Ipate watoto wako.
Locate your children's children.
Ipate watoto wa watoto wako.
Wherever they are, whether they are in this nation or in abroad, let them be favored.
Popote walipo. Hata kama wako katika taifa hili ama wameenda katika taifa ya majuu, wapate kibali.
Let them be favored by God.
Wapate kibali cha Mwenyezi Mungu.
May the hand of the Lord come upon them.
Naomba mkono wake Bwana uwe juu yao.
May favor come upon you.
Na kibali kije juu yao. Haleluya.
Can you put down your hands?
Weka mikono yako chini sasa.
You are here, you are saying, man of God,
Uko hapa unasema, mtumishi wa Mungu, ninamhitaji Yesu.
I need Jesus. I want to surrender my life to the Lord Jesus.
Nataka nisalimishe maisha yangu kwa Bwana Yesu.
I have sinned against God,
Nimetenda dhambi kinyume na Mwenyezi Mungu,
but I want to rededicate my life unto the Lord God Almighty.
lakini nataka nirudishe maisha yangu kwa Bwana Mungu Mwenyezi.
Or you are here, you are not born again.
Ama uko hapa hujawahi kuokoka,
I want to give you a powerful opportunity
nataka nikupe fursa ya nguvu sana
that God is going to do mighty things in your life today.
ya kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako.
Don't reject yourself.
Usijikatae.
Don't rewrite your story and don't write your story and say it is finished. I will never rise up again.
Usijisimulie hadithi yako na useme kwamba imeisha, mimi siwezi kuamka tena.
God is in the business of changing lives.
Mungu yuko katika harakati ya kubadilisha maisha.
I want God to change you.
Nataka Mungu akubadilishe.
I want God to renew your life.
Nataka Mungu afanye upya maisha yako.
You're saying, man of God, pray with me.
Unasema, mtumishi wa Mungu, omba pamoja nami.
I want to give my life to Jesus.
Nataka nitoe maisha yangu kwa Yesu.
I want to rededicate my life to Jesus.
Nataka nipeane upya maisha yangu kwa Yesu.
Can you lift up one hand above your head wherever you are?
Unaweza kuinua mkono mmoja juu ya kichwa chako popote ulipo.
I want to pray with you.
Nataka niombe pamoja nawe.
Lift it high.
Inue juu kabisa.
Lift it high. I can see.
Inua juu, inua juu kabisa.
Lift it high.
Inua mkono huo juu kabisa.
Lift it high above your head.
Inua kabisa juu.
You're saying, pray with me.
Unasema omba pamoja nami.
I want to rededicate my life to Jesus.
Nataka kutoa upya maisha yangu kwa Yesu.
Lift it high before the Lord.
Inue juu kabisa mbele ya Bwana.
Today is your day.
Leo ndiyo siku yako.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Oh, thank you, Jesus. Can you bring that brother to me, please?
Nileteeni ndugu huyo tafadhali.
Come. Come, my brother. Come. Anybody else who want to join them?
Je, yeyote ambaye anataka kuungana pamoja naye?
Pastor David, please, can you come? Can you come and lead this young man to the Lord? Your story is changing, brother.
Hadithi yako inabadilika.
Ngoja kidogo, Pastor. Oh, wengine wanakuja. Listen to me. The decision you've made today is going to change your life forever. Is the best, the right decision. It's the best, the right decision. Your story is changing. Church, stretch your hands towards them.
Kanisa, tuwanyoshee mkono.
Pastor, can you lead them now? Lead them. Waombee kama unaweza. Wapendwa, simuombe.
Lord, release your favor, my God, your saving grace upon his life, my Father.
Waombee kwamba Mungu atawasaidia. Asante Yesu.
Open up heavens, my God, minister to him, O King of glory.
Lynn, you can now go and
We rebuke every spirit of backsliding. Lord, we bind Jehovah.
oh, hallelujah. Sharabaganda. Oh, Rabagasotoria Labagande. Oh, Ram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  Asha, simameni nyuma yao. Inua mkono juu. Shika mahali inakuuma. Nataka niombe ombi rahisi tu. Baada ya hapa watumishi watakuombea. Baba, nachukua mamlaka dhidi ya nguvu za giza na laani magonjwa. Magonjwa nyauka, uchungu nyauka, balaa nyauka. Kila uchungu ninang'oa, ninakemea, naiseta mbali. Natangaza uhai wa Yesu juu yako. Pokea uponyaji toka kwenye utosi wa kichwa chako mpaka kwenye miguu yako. Receive healing. Receive healing. Receive healing. Inua mikono yote miwili juu sasa. Hawa wapendwa wawekelee mikono juu yenu. I want them to pray for you. May you be healed. Be made whole. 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 Be healed. Be healed by the blood of Jesus. Receive your miracle. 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 Oh, shira lo zikabo. Mazukaita lo zakayata. Maroko liande lobozia. Lebozikiria katakabara. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Pokea uponyaji. Pona. Pona kwa jina la Yesu. Pona sasa. The rest of us, we can sit down. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. I want us to administer the Holy Communion. The body of Christ carries life. The body of Christ, as we partake of the Holy Communion this morning, I want you to know that you are partaking of a higher blood, mighty blood, precious blood, holy blood. And so, as you partake of the Holy Communion, may God release supernatural grace upon you. May God release supernatural grace upon you. So let me invite the ministers to come so that we can administer the Holy Communion. Hallelujah, Jesus. Asante Yesu. Asante Baba. Naomba mnishikie alafu niweze kutangaza baraka. All right. Nyosheni mikono yenu pande hii. Baba wetu, asante. Pamoja na watumishi wako tuaja mbele zako. Tunajiweka wakfu na tunatangaza ukuu wako juu yetu. Tunapo administer Holy Communion kwa watu wako, naomba uwepo wako juu yetu. Naitakasa kinywaji hiki, naitakasa mkate huu. Natangaza ya kwamba sio mkate tu na sio kinywaji tu, ni mwili wa Kristo. It is a holy table, a holy communion, the blood of Jesus, the blood of atonement, the blood of redemption, mighty precious blood, the body of Jesus, Bruised on the cross more than 2,000 years ago. Lord, as we partake of the Holy Communion, we are receiving great grace. We are receiving healing. We are receiving restoration. We are receiving recovery. Bless us, my Father. In the name of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and everybody shout the word amen. Amen. Asante sana. All right. Let's come partake of the Holy Communion. They will tell you, receive the body of Christ. You will say amen. Receive the blood of Jesus. You will say amen. Let's come. Tuanzie huku, wenye mko huku, mkuje hapo, pande hiyo, hivo, hivo, tuje tupokee meza ya Bwana.